Wetu kwa kupata points tatu ambazo zimetusaidia kwa maana kwamba vijana wangu wataendelea kuwa katika hali ya kujiamini katika ligi ambayo tumeanza mechi ya kwanza leo. Kwa kifupi naweza nikazungumza kwa upande wetu, tumeweza kupata ushindi kutumia ule mapungufu waliokuwa nayo. Tulimsikia mwalimu muda mrefu kama alivyotoka kuongea kwamba ratiba haiwaruhusu kucheza. Kwa hiyo tuliona ni vyema kutumia nafasi hiyo na tulifanya mazoezi kujaribu kuona tutumie udhaifu wao wa kiakili ambao walishaanza kulalamika nyuma, ambao unaweza kutupa faida. Na kikubwa leo kama tulivyoona hawakuwa kwenye ile game yao ya kawaida, na bahati nzuri tulitangulia kupata goli na ilitusaidia kuweza kuwafanyisha wao toka kwenye game plan yao, lakini mwisho wa siku tumelazimika kama kipindi cha pili pia kuzuia muda mwingi kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kiakili walikuwa wako sawa sawa. Mpaka mwisho wa game tumeweza kupata points tatu na goli moja. Hili mara nyingi vijana wakiwa na nidhamu wakati tunafanya maandalizi ya msimu na wakati tupo kwenye mechi, wakitunza nidhamu ambayo tumeelekezana, chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze vijana, walikuwa na nidhamu nzuri wakati tunafanya mazoezi, na naweza nikasema tangu tumeanza pre-season na tumecheza mechi za kirafiki kabla mechi ndio mechi ya kwanza tumeshinda. Kwa hiyo nikili vijana wamekuwa na nidhamu ya mazoezi na leo wamekuwa na nidhamu baada ya kucheza mechi za kirafiki kinyuma kabla mechi ya leo. Masahisho tulafanya leo yametupa faida. Nilizoangalia nyuma za Yanga, wanaweza kucheza mipira mirefu nyuma ya beki ya wapinzani wao. Sasa hiko tulikifanyia kazi na baada ya kukifanyia kazi kama afu ya pili umeona mipira mingi walipiga hivyo, ilitusaidia kuweza kuiokoa mipira mingi. Kwa hiyo nilikuwa ninategemea kitu kama hicho ulichouliza kitafanyika, kwa sababu nimeona mechi zilizopita walikuwa wakitumia hiyo njia. Wanamiliki vizuri, mkiweza kufanya pressing kwenye eneo la katikati wanapiga nyuma mabeki wenu, then wana watu wanaweza kukimbia na ni madribble wazuri.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.